Meswek kipchirchir akirat kweyot mama machamegei silde kokala.
Uchanja wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, baada ya ibada mapema.
Korenjon kong'atakwe akotononso we makonda konda we.
Mrengo wa Kenya Kwanza ukafululiza tayari kunadi sera zinazopaniwa kuwarai Wakenya kuwaunga mkono katika safari yao ya kuingia Ikulu. Makombora ya kisiasa yakiwa tayari na kufyatuliwa katika awamu nyingine, Rais Uhuru Kenyatta akielekezewa makali kutokana na kile kilichoonekana kumuunga mkono Raila Odinga kwenye azma ya kuingia Ikulu.
Nyinyi mlipiga kura 2013 na 2017 kwa wingi to the man, to Uhuru Kenyatta na William Ruto, sababu ya kuwapenda na kujua walikuwa na ajenda ya Kenya. Uhuru Kenyatta ashawahi kuja hapa after 2017 kusema asante? Amekuja kuambia watu wa Kabarnet asante? Na sasa inakuwaje Uhuru Kenyatta kama rais anafikiria kwa ndoto yake ati atakuja kuwashurutisha na chief na polisi kupigia yule project yake mtu ya kitendawili kura? Mutashurutishwa?
Kulingana na viongozi hao, Naibu Rais Dr. William Ruto ana mipangilio mema itakayowafaa Wakenya na kuwa ni wakati apewe fursa ili kuinua uchumi wa taifa.
Sisi watu wa Fuliza, M-Shwari, Tala, Branch, mashida yote ya dunia tunapatania hapa. Mimi nataka niwaambie hivi, na nataka kutuma hao viongozi wetu ambao wako hapa. Hiyo meza ambaye chakula ya Kenya iko, lazima tutoshee sisi wote. Haiwezekani ati nyinyi mnakula na sisi tunaangalia tu na macho. Tumechoka kuangalia, tumechoka, hatujachoka? Sasa mimi nataka nitume hustler, nitume ma DVD, nitume Weta, niwaambie kwa meza ya Kenya watengeneze nafasi ya hustlers.
Kulingana na viongozi hao, Naibu Rais Dr. William Ruto ana mipango mema itakayowafaa Wakenya na kuwa ni wakati apewe fursa ili kuinua uchumi wa taifa.
Sisi katika Mlima Kenya na Kenya yote tunachagua track record, kwa sababu kuchagua kiongozi tunachagua mtendakazi. William Ruto amekuwa waziri wa kilimo, fertilizer ilikuwa chini, bei ya mahindi ilikuwa juu. Amekuwa minister wa higher education na akapeleka higher education vizuri. Wakati huo HELB ilikuwa inatoka wakati una deputy president.
Tukaleta hiyo kolabo, tukasema hii kitu ambayo inaitwa Azimio, huu mradi ambao unaitwa Azimio, eh? Tunataka tujue mwenye hii mradi. Tukasema tunataka tujue, tukaleta nini? Tukaleta nini? Si juzi amejitokeza? Sasa amejitokeza yeye, hata anasema kwamba hata akitoka kazi lazima iendelee na yeye bado. Sisi tunawauliza Wakenya, mnataka serikali ambayo iko hands on ama serikali ya remote control?
Huku wakimkashifu seneta wa Baringo, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, viongozi hao waliwaomba wenyeji wasimchague kutokana na kuwa ameonekana kakosa mwelekeo.
Na huyu seneta wenu ako wapi? Huyu seneta wenu ati mulituma yeye aende ODM? Ati mulituma yeye aende Azimio? Ambia chairman ya KANU, sisi watu ya Baringo tumesema kwende.
Kikosi kizima cha Kenya Kwanza kimekuwa katika msururu wa kampeni katika siku za hivi karibuni, kunadi sera za kusaka uungwaji mkono katika kile ambacho kimewaweka mbele miongoni mwa wanaokosa uongozi wa kitaifa kulingana na kura ya maamuzi.